Kwenye maisha kila kitu kinapojitokeza, wana usemi mmoja kwamba hakunaga mapya sana. Sana sana kunakuwa na utofauti tu kidogo wa kile ambacho kilishawahi kujitokeza. Na ndio maana wengine wanasema hakunaga kipya kabisa, yani kitu kipya kinaweza katokea chini ya jua, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalishawahi kufanyika. Huenda tu hayakupata airtime na nafasi kubwa kiivo, na ndio maana hayakuwa katika nafasi ya kuzungumziwa sana kama ambavyo tunayazungumzia katika siku za hivi karibuni. Lakini asilimia kubwa ya mambo mengi sana ambayo yanafanyika huwa yalishafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii inakuja kunipa kumbukumbu kidogo kwenye baadhi ya matukio ambayo yalishawahi kutokea kwa mastaa wetu hapa nchini Tanzania, na nadhani huwa hatujifunzi ama hatukumbuki baadhi ya mambo. Mtanzania kwa bahati mbaya sana tuna short memory span, kwamba jambo linatokea leo, kesho limesahaulika na tunaliacha kabisa. Ni jambo ambalo kiuhalisia tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu mtu anaweza kaa na kuumiza kila mara kila mara, lakini akaja kwa njia nyingine ya tofauti. Mwijaku ameamua kuwa tofauti safari hii. Wanasema hata saa mbovu sometimes huwa inaweza ikazungumza ukweli. Mwijaku amekuwa tofauti kabisa katika kufuturisha toto yatima ambaye aliambatana na Alikiba. Alizungumza na waandishi wa habari na tulikuwepo by the way. Baadhi ya maneno aliyozungumza ni mengi, lakini kubwa zaidi alikuwa ni kuwaasa Marioo pamoja na Rayvanny kwamba imefikia hatua wanaingia kwenye majibizano hivi na kuvutana, huku akisema kama wanabisha wajaribu kumuuliza Harmonize ni namna gani wanatakiwa kufanya, kwamba kumbe kuna umuhimu wa wao pia kujifunza kutoka kwa wengine. Kama unakumbuka, mapema aliweka kwenye ukurasa wake wa Twitter picha ya Rayvanny pamoja na Marioo, lakini akaja akaweka tena kwenye ukurasa wa Instagram kwamba ni upumbavu mkubwa kugombana sababu ya mwanamke. Jiulize wewe ni wangapi kwake. Mmenikwaza sana kuendeleza roho ya visasi. Akawatagi BASATA, ongeeni na hawa watoto wanapotea kimziki, wamejisahau na kuendekeza uasherati na visasi. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Bwana Mwijaku aliyokuwa ameuposti Instagram, lakini pia alikuwa ameposti Twitter. Na alikuwa akizungumza kwamba ni kwa kiasi gani utofauti uliopo kati ya Marioo pamoja na Rayvanny kwa sasa unazidi kufikia hali mbaya mbaya kupita kawaida. Sasa wengi tukataka kujua ni kwa nini aliamua kuandika ule ujumbe na kwa nini hawajaonekana. Je, ni watu gani ambao wanastahili kualikwa kwake? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, na hii ni sauti ya Mwijaku akiweka wazi baadhi ya mambo ambayo yeye anayatambua, lakini akijibu maswali ya kutokana na ile kauli yake aliyokuwa ameitoa. Kwa nini? Je, kuna beef kweli kati ya Rayvanny na Marioo? Ukweli wote huu hapa anaunena Mwijaku. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukimwambia kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Sitaki kuwa na maneno mengi, Mwijaku huyu hapa, then nitakuja na mjadala mzito zaidi kwa baadaye. Huyu hapa Mwijaku.
Mimi sio wasanii wenu mliowazoea kualika, siwezi kualika. Mimi sio wasanii wenu mliowazoea. Unaalika kundi la watu, mimi nina watu wangu specific. Siwezi kuambia kuna watu siwezi kualika hapa. Kama nani? Mtu mimi fukari kama shughuli kama nitamwalikaje mtu kama Mwambino? Kwa sababu atakuja kuniletea mashua hapa, aniletea walinzi, mimi nipo na watoto wanaleta walinzi wa nini? Leta mabouncer wa nini?
Tuliona una ukaribu na Marioo, vipi Marioo kumpa mwanamke?
Asikumpa kwa sababu anazini. Siwezi kumleta mzinifu hapa.
Speaking of mzinifu, nimeona post yako ya Twitter lakini pia umeipost na Instagram na ukawatagi BASATA kwamba washaurini hawa watoto.
Wawasaidie wale wana changamoto. Ulienda kwenye birthday ya Billnass, uliona alivyokuja Marioo na Rayvanny, unafikiri walisalimiana? Unafikiri sasa vipi wewe? Mimi ninapokuwa kwenye shughuli nachunguza vitu, hawakusalimiana. Kuna mchikatuo mzito unaingia, bomu litakalolipuka BASATA waingie haraka kuokoa.
Sasa hizo si issue personal, BASATA wanaingia.
Wale ni wasanii, vioo vya jamii. BASATA inatakiwa wasaidie bifu la wasanii. Wewe unajua Marehemu Tupac, light kama serikali ingejitokeza ikasovu yeye matatizo changamoto zake na Big na BIG wasingouana kijipumbavu. Unajua Tupac kifo alichokufa risasi 16, utakuwa mtu gani wewe?
Mwijaku, lakini wewe unasema kwenye upande wa mahusiano, lakini pia umekuja kuwaingiza BASATA.
Hilo bifu lao, kwa sababu nisikize, siku zote mwanamke ni ibilisi kubwa, vitabu vya dini vyote vimesema mwanamke ni ibilisi kubwa sana. Mwanamke ukimchezea unaweza ukamuua mama yako na baba yako. Mwanamke ndo anafanya leo Urusi na Ukraine wanapigana. Ni mwanamke tukaambia ule upande wa kwetu. Mwanamke tu.
Mwanamke kaambia tule upande ule wa kwetu ichukue. Ni mwanamke tu. Mwanamke ana sumu mbaya. Sasa tayari Rayvanny anahisi huyu ananikomoa kumchukua mwanamke nilodate naye. Na huyu anafanya na kukomoa kwa sababu umerudiana na mwenzi wako, ngoja nikuonyeshe na mimi nakula good time. Wewe utafurahia? Hakuna binadamu anayependa kumuona ex wake anafanikiwa hata siku moja. Mimi mwenyewe sipendi ex wangu afanikiwe. Napenda ex wangu anguke.
Ukaribu wako na Marioo, lakini pia Rayvanny ni mdogo wako, haujakaa kuwashauri?
Marioo tena jana wakati tunaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, nimwambie Marioo shika simu zangu. Binti ameshakwambia usipokee simu zangu, nitakuja kukupiga makofi hapa nyumbani kwako.
Kwa nini binti amkataza?
Kwa sababu Marioo sio kaida yake. Mimi Marioo simu inaita mara moja tu anapokea.
Kwa nini umehisi Paula ndo kamkataza?
Lazima hajawahi Marioo kutopokea simu yangu hata siku moja.
Au ameshaona ulichoandika na akakasirika?
Kabla ya hapo, kwa nimeandika sasa hivi. Simeandika sasa hivi. Mimi zinaanza tetesi nampigia Marioo. Marioo unapoenda ATM ziweke mbali.
Kwa nini?
Nenda kamuuliza Harmonize. Ndio kwanza anza kujikusanya sasa hivi na milioni 60.
Ndo kaanza kujichanga.
Kaanza kujikusanya. Wale ni nyonya damu. Unajua nyonya?
Mwibia Harmonize hela.
Hawakuibii. Unafikiri wanakuibia? Unatoa mwenyewe.
Nyonya.
Hawakuibii. Nikisema wizi nisiongee, Mungu mpo mwezi wa Ramadhani. Hawaibi. Hawaibi.
Hilo unawapa.
Lakini wananyonya. Yaani wana maneno wanakupa unatoa tu. ATM unampa unatoa.
Unahisi Marioo anaweza kafilisiwa?
Sasa Marioo ana kitu gani naye paka afilisiwe sasa hivi? Yaani kile kidogo alichokuwa nacho ndo kitapotea.
Okay, sawa.
Ndo kualika. Siwezi kualika. Mimi sio wasanii wenu mlio.
Kile kidogo alichonacho ndicho kitapotea. Hiyo ni kauli ya Mwijaku akiweka wazi kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Marioo anatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu itafikia mahali inawezekana akakosa hata kidogo alichokitengeneza kwa nguvu nyingi sana. Na hii ameweka wazi kwamba ilifikia hatua katika birthday ya Billnass, Marioo pamoja na Rayvanny Vanny Boy hawakusalimiana, jambo ambalo yeye anasema alilitafsiri kwamba inachangiwa na uwepo wa Paula kwa sababu tayari ana mahusiano na bwana Marioo kwa sasa na alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny. Jambo ambalo nimelipenda kwake, anasema wamuulize Harmonize. Wamuulize Harmonize kilichompata, kwa sababu wale watu ni watu ambao kwanza hawaibi, ila wana maneno mazuri atakao kufanya wewe mwenyewe pesa uitoe. So kwa lugha nyepesi ni kwamba mama na mtoto hawana mapenzi, wanachokijali wao ni wanatengeneza shingapi na itawafaa vipi. So ni jambo la msingi sana na la kuzingatia. Lakini kitu kingine ambacho amekiweka wazi ni kwamba anadhani kwa saizi Marioo hapokei simu zake kwa sababu ya Paula kamzuia kupokea simu. Lakini kiuhalisia yawezekana pia Marioo ni binadamu, naye ni mwanadamu kama kawaida, kwamba zile comments za Mwijaku labda zimeweza kuwa zikimuudhi, kwa sababu kwenye moja kati ya post ambayo alikuwa ameiweka Instagram akimtaja na kumsifia Paula, Mwijaku alisema waulize Rayvanny na Harmonize walijitibia kwa kiasi gani, walitumia gharama kubwa sana kujitibia ma UTI. So na wewe kuwa makini, walichoma sindano za nini sijui, Power Safe kama kitu kama hicho ili waweze kupona. So na wewe kuwa makini. Yawezekana hizo comments zikawa zinamuudhi na kumkera, lakini yote kwa yote mimi nimependa kitu kimoja kwamba tunatakiwa kujifunza kutokana na uzoefu, experience. Na ndio maana amewaambia wakitaka kufahamu zaidi wakamuulize bwana Harmonize kilichomkuta, japo katupiga fiksi kwamba amekuja kushtuka na milioni 65 ndo anaanza kujichanga upya, kitu ambacho huwezi ukaprove. Sidhani kama kuna mwanaume yeyote unaweza kujikuta unahonga pesa zote mpaka na wewe unaishiwa. I don't think so. Lakini yote yanawezekana kwa sababu mapenzi hayashauriki. Lakini je, kwa kauli hii ya Mwijaku una kipi cha kumweleza Marioo? Una kipi cha kumwambia Rayvanny? Unadhani ni kweli wanaweza kawa na beef? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.